Hii kutoa taarifa kwa wananchi kupitia nyinyi waandishi wa habari. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la matapeli wanaojifanya kuwa ni maafisa wa TAKUKURU. Wako tu, hatujui wako wapi, wanaweza kuwa yuko Dar es Salaam, yuko Mbeya, yuko Mwanza. Wanawapigia hasa watumishi wa umma, wakuu wa idara au wakurugenzi. Walio wengi na kwa mkoa wetu wengi sana wamepigiwa, wakuu wa idara wengi wamepigiwa simu wakitakiwa kuripoti makao makuu Dar es Salaam. Mtu anajitambulisha, mimi naitwa fulani fulani, afisa wa TAKUKURU makao makuu Dar es Salaam. Unatakiwa kufika ofisi za TAKUKURU makao makuu tarehe fulani saa fulani. Sisi tunashukuru watu waliopigiwa wa mkoa wa Ruvuma walikuja kuripoti kwetu kutuuliza kwamba wameitwa. Sasa tukaangalia namna walivyoitwa, sio utaratibu wa TAKUKURU. Utaratibu wa TAKUKURU wa kumwita mtu, tunamuita mtu kwa kutumia hati, awe mtuhumiwa awe shahidi, tunamuita kwa kutumia hati ya wito. Kwa hiyo kama mtu aliyeko Ruvuma anahitajika kuripoti katika ofisi za TAKUKURU Mbeya, mkuu wa TAKUKURU Mbeya atatuletea hati au atatuomba sisi tumwandikie hati mtu ambaye wanamhitaji. Sisi tutamwandikia hati kama ni mtumishi wa umma labda wa manispaa wa wapi, tutamwandikia kwamba unatakiwa kuripoti katika ofisi za TAKUKURU Mbeya siku fulani, tarehe fulani, muda huu, lakini sio kwa njia ya simu. Yaani mimi hapa siwezi kumhitaji mtu aliyeko Dar es Salaam nikampigia simu. Sana sana naweza nikampigia simu nikamwambia naomba uende ukaripoti labda ofisi ya Ilala au deni kule ataenda kupata nini maelekezo. Lakini kumetokea hilo wimbi, watu wanaitwa kwa simu. Kuna watu kweli walikuwa wanasafiri, mtu anatoka Kagera ameenda mpaka Dar es Salaam, anafika pale. Sasa wale wanafanya hivyo kwa sababu wanajua ukifika Dar es Salaam utapiga. Sasa nimefika, kwa hiyo sasa ukishampigia tu simu anakwambia sasa tuonane, hakwambii tena kwenda ofisini, anakwambia tuonane sehemu ambayo sio ofisini. Ukienda kule ndo anaanza kukwambia sasa, na watu kwa sababu sio wasafi walio wengi, unakuwa hujui umeitiwa lipi. Kwa hiyo anakubabatiza tu, yani wewe kesi yako nzito. Ukiambiwa tu kesi nzito hata ujiulizi ipi. Sasa anaanza sasa kuwa yeye sasa ana huruma, nikusaidie. Ndo hapo anapokupiga nini? Anapokupiga hela.
Songea TV.